Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 31. Kabla hujasoma. Kwa hiyo kama unaandika sasa, andika hivi. Andika hivi. Alichonacho mtumishi wa Mungu. Andika hivi, alichonacho mtumishi wangu. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwangu, au alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Kwa wengine unaweza kuandika ni nini alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu, au alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Andika tarehe ya leo. Ukishaandika tarehe ya leo, utatazama. Lawrence, hawakubadilisha settings, eh?
Ne.
Hawakubadilisha settings. Good. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Alafu unisikie sasa, twende pamoja. Unitazame, ukishamaliza kuandika unitazame. Nijenge msingi vizuri hapo. Masomo mengi yanayofundisha yanakuwa na part 1, part 2, lakini kulingana na jinsi mnayafanyia kazi na lazimika kuishia tu part 1 mara nyingi. Kwa kila somo ambalo kufundishaga hapa, hata kama ulipenda kiasi gani, ina part 2 yake. Ila niliamua kuishia part 1 kwa sababu ya utendaji kazi wenu wa neno. Amen. Amen. Kwa hiyo hata hili ina part 2 yake, lakini nitakufundisha tu introduction. Nikiona umefanyia kazi haya ambayo nimekufundisha, nitaenda kwenye hatua ya pili. Amen. Sasa nisikilize. Alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mjumbe. Amen. Ukiona rafiki yako ukimwona amenuna, mwambie kununa ni sumu. Mwambie tu kununa ni sumu. Yaani ukiona umekaa rafiki yako alafu unanuna tu, mwambie kununa ni sumu. Kaa kama kanisani, yani smile, yani kaa hivi. Angalia mimi, kaa hivi. Sawa? Usikae hivi. Hujameza dawa mtu wa Mungu, si ndio? Si ndio? Hujameza dawa ya chungu yote. Au hujameza dawa ya chungu yote. Kuna meza dawa ya chungu yote hapa? Kuna ambaye ameza dawa ya chungu? Sasa mbona unakaa unajizeesha? Neno haliwezi kupenya, si ndio? Si ndio? Yaani kaa hivi, kama Pastor Daudi hapa chini. Safi. And smile. Yaani sasa hata mwenyewe unashawishika. Unajua ukimhudumia mtu ambaye amenuna, unawaza nimekosea mahali nini? Si ndio? Lakini kama unamtazama mtu afuko zake tu. Haleluya. Namna hii sasa sio kanuna. Good. Mama hebu smile kidogo. Yeah, that way good. Jack smile kidogo. Namna hiyo. Mama Edgar hivyo. Yaani Mama Edgar tena ungetakiwa ukae kabisa ndio wote. Ungependeza sana. Amen. Nisikilize sasa, jenge msingi mzuri. Mtumishi wa Mungu ni nani? Somo nasema alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Sasa kabla hujajua alichokibeba mtumishi wa Mungu kwa ajili yako, ni vema kwanza ukajua mtumishi wa Mungu ni nani, ili ukijua mtumishi wa Mungu ni nani, itakuwa rahisi kwako wewe kujua alichonacho kwa ajili yako. Amen. Amen. Of course, mtafundishwa vizuri Jumatano mtumishi wa Mungu ni nani na vitu vingine vingi kwa undani, lakini mimi nataka nikugusie tu umjue mtumishi wa Mungu ni nani, alafu nikupeleke kwa alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Si ndio? Sasa jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu kwa ajili yako. Ni mjumbe wa Mungu kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu yeyote unayemuona ni mjumbe wa Mungu kwa ajili yako. Maana yake ni mtu ambaye amebeba ujumbe wa Mungu kwako. Kuna ujumbe ambao Mungu amempatia akuletee wewe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu akija kwako, anakuja na kile ambacho Mungu amempatia akuletee. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu kwangu. Mara zote mtumishi wa Mungu anapokujia wewe, mara zote mtumishi wa Mungu anapokuja kwako, haji kwa sababu ametaka, anakuja kwa sababu ana kitu cha Mungu kwa ajili yako. Si ndio? Kwa mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu kwangu. Maana yake ni kwamba na mimi mtumishi wa Mungu kwangu, mtumishi wangu wa Mungu, mtumishi wangu wa Mungu, ninapomuona mara zote sitaki nione suruali yake, sitaki nione pua yake. Ninapomtazama mara zote nione ujumbe wa Mungu kwa ajili yangu ndani yake. Amen. Kwa hiyo Nikishamtazama mtumishi wa Mungu nikamuona huyu hapa, hata kama kuna vitu vingine ambavyo anavyo yeye kama yeye, ana gari, ana nyumba, ana mke, ana watoto, ana nini, hayo mimi hayanihusu kwa sababu hayo sio ya kwangu, ila bora kwangu amekuja kama mtumishi wa Mungu. Napomtazama anatakiwa nitazame cha kitumishi cha kiungu ndani yake kwa ajili yangu. Unanielewa vizuri eh? Naanza tu kujenga msingi, mtu wa Mungu nisikilize. Kumbuka huku kwetu sisi watu wa Mungu hatupati majibu kwa kutendewa. Ukiniambia mwanangu anaumwa, sitakupa kidonge, nitatamka neno. Maana ndani yangu hicho kidonge, si ndio? Na kitamka, si ndio? Biashara yangu haiendi vizuri, sitakuja kuweka hirizi pale, nitatamka nini? Neno. Kwa na hapa ili upokee ule mlima ambao ulikuwa unauvuta, unakujia, unauona, uondoke. Hautaondoka eti kwa sababu nimekuombea. Kuna kitu kitamka. Sasa wewe unakuwa unasikiliza, usisikilize tu kwa sababu uko kanisani. Sikiliza kama mtu ambaye anatafuta majibu. Leo vizuri. Ninarudia tena. Mtumishi wa Mungu nani? Somo nasema hivi, alichonacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Sasa kama hujakijua alichonacho kwa ajili yako mtumishi wa Mungu, ni vyema kwanza nikutambulishie mtumishi wa Mungu ni nani, ili utakapomuona kwenye maisha yako utazame cha kimungu kwa ajili yako kutokea ndani yake. Sawa? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu. Mara zote akija kwako anakuja na ujumbe wa kimungu. Ujumbe wa kimungu unaweza kuwa ni uponyaji wako, ujumbe wa kimungu unaweza kuwa ni kutiwa moyo, ujumbe wa kimungu unaweza kuwa ni faraja, ujumbe wa kimungu unaweza kuwa ni maonyo, ujumbe wa kimungu unaweza ni unabii, unaweza kuwa ni unabii. Kwa hiyo ujumbe wa kimungu utatafsiriwa tofauti tofauti kulingana na mtu ambaye Mungu amemtuma kwa huyo. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu kwa Tina hauwezi kufanana na ujumbe wa Mungu kwa Monica. Kila mtu ana ujumbe wake kwa sababu Mungu amewaumba wote, lakini wote wana vitu vyao tofauti tofauti. Kwa hiyo maanake mtazamo wa Tina kwangu hauwezi kuwa sawa na mtazamo wa Monica kwangu. Kila mmoja anatakiwa mtazame kwenye mtazamo wake kulingana na kile alicho nacho kwa ajili yake. Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ana sifa nyingi, lakini moja ya sifa za mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye hafai. Usiandike. Usiandike. Sawa? Usiandike mtu wa Mungu, nisikilize kwanza. Huyu mtumishi wa Mungu ana sifa nyingi sana, nzuri, mbaya, nazo nyingi. Lakini nataka nikusaidie tu kwanza leo kadhaa, alafu mara tatu ukija utasaidiwa zingine. Sasa moja ya sifa za mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ukimuona hivi hafai. Unajua kwa sababu gani hafai? Ili umdharau, ukose nini? Ukose nini? Ujumbe wa Mungu kwa ajili yako. Kingine, hana elimu ya dunia. Sasa usije kaniambia hivi, kwa hiyo maprofesa huko hawana Mungu, sio mtumishi wa Mungu, nitakuelewesha baadaye, subiri kwanza. Sio umefungua Korintho? Tulia. Sasa kingine cha mtumishi wa Mungu, hana hekima za dunia hii. Kwa wakati wewe unataka awe na hekima za hii dunia, dunia imsifie, dunia imuone ni bora, si ndio? Sasa.